Tena muda huu na saa hii tena nyingine katika kipindi chako hiki cha AIKA TV Show ambapo tunazungumzia mambo mbalimbali ya ujasiriamali, mambo mbalimbali ya kukua kiuchumi, kimtazamo na kubadilika na kukua kwa ndani, yani personal development. Vitu ambavyo ni muhimu kwa ajili ya sisi kubadilika ili tuweze kufanikiwa na kufikia mahali ambapo tunapatamani. Najua watu wengi wanapenda mafanikio, lakini sio watu wengi wako tayari kulipa gharama ya mafanikio. Kwa hiyo tuko hapa kudiscuss vitu mbalimbali ambapo vitatupanua wigo wa ufahamu wetu. Najua tunafahamu mambo mengi, lakini kuna mambo mengine tumeyasahau au tumeyadharau, tukadhani kwamba sio ya muhimu. Lakini hapa tupo kukumbushana na kuambizana na kujifunza jambo jipya au mambo mapya ambayo yatatusaidia kwenye maisha yetu. Leo hii tena nitadiscuss jambo lingine ambalo ni la msingi au ni la muhimu kuconsider wakati unapotaka kufanya ujasiriamali. Au tuseme ya kwamba kwa watu, na hili swali nalipata mara kwa mara, mtu anafanya kazi anataka afanye ujasiriamali, either afanye part time au afanye full time. Mimi mtu anakuuliza kwamba mimi Aika nafanya kazi lakini nimeshachoka, nataka kufanya ujasiriamali, nifanye nini? Au je, naweza nikaa nafanya kazi huku nafanya ujasiriamali? Kwa kuna maswali ya aina hiyo. Labda mimi nijibu swali hili moja la leo ya kwamba je, nifanye nini, nini cha kuconsider kabla sijatoka kwenye kazi ya kuajiriwa full time kufika kwenye kazi ya kujiajiri full time? Kwa sababu zote ni kazi. Basically, zote ni aina ya kufanya kazi. Lakini moja unamtumikia mtu mwingine, nyingine unajitumikia wewe mwenyewe, yani unajifanyia kazi wewe mwenyewe, lakini zote ni kazi. Nianze kusema ya kwamba kabla mtu hujaamua kuacha kazi, najibu hili swali ambalo watu wengi wananiuliza au ambalo wanataka niwasaidie kujua idea mbalimbali what to do. Kabla hujaacha kazi ambayo unamtumikia mtu mwingine au unafanya kazi ya mtu mwingine, kwanza jiulize personality yako ni personality ya namna gani. Kwa mfano, kuna mtu mwingine ambaye labda ni accountant au nature kazi yake ni kazi ambayo anakaa ndani muda wote, anafanya kazi ndani, au ni HR. Muda mwingi yuko ndani, anakaa, anafanya kazi yani kwenye chumba kajifungia. Sio mtu, ni mtu introvert in other words, sio mtu extrovert. Kwa anapotaka kujiajiri, shughuli inakuwa ya kwamba kazi ya kujiajiri ni lazima ujue kila kitu, almost kila kitu. Kwa sababu sisi ambao tumejiajiri inabidi ujue accounts huyo huyo, ujue sheria wewe huyo huyo, ujue mambo ya HR wewe huyo huyo, ujue marketing wewe huyo huyo, ujue mambo namna ya kucomply na vitu mbalimbali wewe huyo huyo, ujue mambo ya mazingira, mambo ya mazingira ya ndani ya biashara, ujue mazingira ya nje, ujue na siasa zinaendaje. Mambo mengi ambayo unakuta kwamba lazima uyajue na uyafanyie kazi yani wewe mwenyewe ili uweze kufanikiwa. Kwa hiyo wewe ambao unakuta unataka kuacha kazi, unatakiwa ujue personality yako, kwa sababu kama ni mtu ambaye kwa mfano huna marafiki, sio mtu wa watu, sio mtu ambaye unajichanganya, unataka kuingia kwenye ujasiriamali, unless ujasiriamali unataka kuingia ni nature ya zile kazi, kwa mfano kama consultancy ambazo sababu unakaa unaandika papers and then unaisubmit huko au kule, unaenda kuomba tenda mahali, ukipata unasupply ofisi fulani. Lakini kwenye zile kazi ambazo zinahitaji mtu kwenda huku na huku na huku, uwe kwenye mitandao ya kijamii, uwe huku uwe huku huku, unatafuta wateja, ni kazi ambayo itakuwa ni ngumu sana kwako. Kwa sababu tunapoongea kuhusu ujasiriamali, maana yake ni wewe mtu mmoja una become kila kitu. Kumbuka unapokuwa umeajiriwa, kuna mtu ambaye anafanya, yani unapokuwa umeajiriwa labda ni accountant ndani ya ofisi, kuna mtu anafanya HR, kuna mtu anafanya mambo ya sheria, kuna mtu ambaye ni secretary, kuna mtu ambaye ni anafanya PR, unaona? Kuna mtu ambaye anafanya logistics, kuna mtu ambaye anafanya procurement ndani ya ofisi hiyo hiyo moja, ambapo sio wewe. Lakini unapokuwa unapata kwenda kujiajiri, it's almost sasa wewe mtu huyo huyo mmoja unakuwa everything. Yaani unatakiwa wewe ufanye procurement, wewe ndio ufanye logistics mbalimbali, wewe ujue mambo yote ya kisheria, ujue kanuni za kuajiri, kwa sababu ukifukuza watu ovyo ovyo kwenye kazi yako, wewe mwenyewe utashtakiwa, utakuwa na mashtaka na utakuwa na mafaini ya kulipa. Unatakiwa ujue namna ya kujua sheria zinazotawala na kusimamia biashara, kwa sababu unapotaka kufungua biashara lazima ufanye registration, ufanye mambo mbalimbali ambayo yako ndani ya sheria. Lakini pia uweze kuweka biashara yako ikikaa ndani ya sheria za nchi na au za halmashauri au whatever it is. Kwa hiyo lazima ujue taratibu zote, uzijue kwa kina na kwa undani. Lazima ujue mambo ya accounts, mambo ya finance, kwa sababu biashara yote lazima itakuwa na vitabu. Kwa hiyo lazima una vitabu. Lazima ujue mambo ya uwekezaji, investments, kwa sababu biashara inaweza kuwa inataka kuwekeza ndani mwako, ujue niwekeze vipi, niwekeze vipi. Lazima ni mtu ambaye unajua, yani kwa hiyo unatakiwa ujue mambo soko lako, lazima ulijue kwa kina na kwa undani. Kwa sababu bila kujua soko lako, kwa mfano, labda unasema mimi nataka kwenda kuanzisha biashara ya kulelea watoto wadogo, labda ile inaitwa babysitting, babysitters wale. Kulelea watoto wadogo wadogo. Lazima nijue kwamba wateja wangu ni kina nani. Labda ni wafanyakazi walioajiriwa full time makazini. Kwa hiyo natakiwa nijue wako wapi, ni kina nani.
Unajua? Then nijue kwamba utaratibu wa kufungua hii shule ambayo ni kama ni daycare kwamba ukoje kutokana na sheria. Ni lazima uende ukaangalie, ukaulizie taarifa mbalimbali. Then lazima uajiri, lazima ujue kwamba qualifications za employee wangu watakuwa ni employee wa namna gani. Je, ni watu wa darasa 7, ni form 4, na waajiri kwa utaratibu gani, mishahara ikoje? Umeona? Kwa hiyo hapo unakuwa ni eneo la HR. Lazima ujue taratibu za kuajiri na kila kitu, lazima ujue sheria za ajira. Ukiwa ni mtu ambaye hufanyi kazi, ukiwa ni mtu ambaye hauwajibiki, kwa ukiwa ni mtu ambaye unataka kuanzisha biashara kwa mfano ya kindergarten, kwa utakuwa umeshajifunza mambo yote haya kabla hujaanza hiyo biashara. Kwa hiyo niseme ya kwamba wewe ambaye unataka kutoka kwenye ajira, kwenye full time ajira, as unafanya kazi kwa mtu mwingine, kwenda kwenye full time unajiajiri wewe mwenyewe, lazima uhesabu hiyo gharama. Kwa sababu hata kwenye maandiko anasema huwezi ukawa unataka kujenga nyumba alafu usikae chini na kalamu na karatasi ukahesabu gharama kabla hujaanza. Sikukatishi tamaa, lakini nataka kuonyesha kwamba kila kitu kina a price to pay. Watu wengi wanaacha ajira kwa sababu wanataka kitu kimoja. Kwanza anataka freedom, anataka muda wake. Lakini cha pili anataka kwamba awe boss of his own, yani boss of his or her own, yani yeye mwenyewe aweze kujituma yeye mwenyewe, hataki kutumwa tumwa na mtu mwingine. Lakini nikwambia kila kitu kina gharama, kwa sababu hata ule muda ambao unadhani utaupata, nikwambia kitu kimoja, huo muda unaweza usiupate. Yani kama mimi mwenyewe mfano, yani najiona jinsi ambavyo sinaga muda. Sometimes naonaga watu walioajiriwa naona wana muda sana. Kiukweli kabisa. Najiona ambavyo sinaga muda. Ni kazi, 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 bumper to bumper, back to back, back to back, back to back. Yani una hiki, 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 una hiki. Ukijiona unafanya biashara ambapo una muda sana, sometimes jiulize, hiyo biashara ni either ina kipato kidogo sana au itakuchukua miaka mingi sana kufanikiwa. Kwa sababu kama ni mtu ambaye umejiwekea malengo ya muda fulani, kwa mfano kama mimi nina mpaka miaka fulani nataka niwe nimeshafikia kiwango fulani cha kifedha, cha fedha. Ina maana nafanya kazi masaa mengi sana kwa sasa hivi ili kile kiwango, kwa sababu sitaki kuretire nikiwa na miaka 70 au miaka 65, hapana. Nataka kuretire na miaka 50. Ndio ninavyoomba Mungu kwamba by miaka 50 niweze kuwa ni mtu ambaye hata nisipoenda kazini mwaka mzima naweza nika work from home very little, very relaxed na maisha yakaenda. Huo ndo mpango wangu. Kwa by miaka 50 nisiwe ile too much active kwenye work, active, active. Yani nafanya masaa, kwa sababu kama sasa ninavyokuambia mimi nafanya kazi almost masaa 16 in a day. Unaona? Kwa sababu ninafanya kazi nikiwa naenda kazini physically kwenda kazini, lakini nikiwa nyumbani bado kuna vitu ambavyo naendelea nikivifanya nikiwa pale nyumbani ambapo vinahusiana na kazi yangu ninayoifanya. Na kwa sehemu kubwa mimi ninafanya marketing, kwa sababu unapokuwa na biashara yoyote ile, mimi naweza nikasema ya kwamba mimi kama Haika, I think inahitaji nearly 80% ya muda au investment kwenye eneo la marketing, kwa sababu unapofanya marketing ili utengeneze sales, ufanye mauzo. Bila marketing hakuna biashara, bila faida hakuna biashara. Na kuna mtu ashawahi kuniuliza swali kwamba what about mimi nina ndoto, lakini ndoto yangu haitaweza kuingiza hela. Yaani mtu anataka kufanya kitu, yaani anawaza kufanya biashara ambayo sijui hataingiza hela au hata hicho kitu hakitaingiza hela za kutosha. Then mimi nikabaki nashangaa, how come? Lazima kama una maono, kama una ndoto, kama kuna kitu unafanya, hicho kitu ni lazima kiwe kinaingiza biashara, kiwe kinaingiza pesa. Vinginevyo don't do it at all. Kwa hiyo niseme kitu kimoja, unapotaka kuanzisha biashara ya aina yoyote, hiyo biashara ni lazima iwe ni kitu ambacho kinaingiza faida, lazima kiwe kina wateja. Kama hakina faida, hakina wateja, forget about it. Kwa sababu utakuwa unafanya kazi ambayo sijui ni charity au sijui ni kazi gani. Kwa hiyo, kwa wewe ambao unataka kuacha kazi, nikwambie kitu kimoja, lazima ujue ya kwamba unapoenda kujiajiri utafanya kazi zaidi, masaa mengi zaidi, utawajibika zaidi, utakuwa ni mtu ambaye unatumika zaidi. Na kumbuka kitu kingine, sisi ambao tumejiajiri, wateja, kumbuka tunafanya kazi na wateja direct. Inawezekana kati umeajiriwa hukutani na wateja. Sisi nature ya kazi zetu unakutana na wateja now and then, now and then. Kuna kila aina ya wateja. Kuna wateja wanakutukana, kuna wateja wanadharau, kuna wateja ambao wana hasira, kuna wateja ambao wana kila aina ya ghasia. Yaani ni lazima ukubali kuwa ni mtu ambaye unanawisha watu miguu, wengine unawasafisha haja, wengine unawafuta uso, wengine unawabembeleza hivi, wengine unawapigia tarumbeta, wengine kila aina ya ghasia ili huyo mteja aweze kubuy from you. Kumbuka hakuna biashara ambayo haina mteja, na biashara ambayo haina mteja sio biashara. Funga, nenda kafanya jambo lingine. Kwa hiyo unapokuwa unaamua kujiajiri, ukubali pia gharama. Hiyo ni gharama nyingine ya kulipa, ya kuwa ni mtu ambaye wa kujishusha sana na kunyenyekea sana, kwa sababu wateja wengi ni wakorofi, wengine ni wabishi, wengine ni wajuaji, wengine ni wasumbufu, wengine ni wasumbufu. Lakini kumbuka, there are all these kind of customers. Lakini sijasema kwamba ni wote. Kuna wateja ambao ni wazuri, ni waungwana, wana shukrani, ni wateja wapole, ni wataratibu. Lakini hii group nyingine ya wateja ni kubwa na kuna tena wengine ndio wenye hela zaidi. Lakini watu ambao ni real wasumbufu kidogo, lakini unaenda nao hivyo hivyo. Kwa hiyo lazima una saikolojia ya kukutana na watu. Ndio maana kama ni mtu ambaye umeajiriwa, alafu personality yako ni personality ambayo ni ya kujifunga hivi, utapoingia kwenye biashara inaweza kuwa ni changamoto kidogo. Ni lazima u work on that personality ili uweze kuwa na masculinity, uwe una nguvu, uwe na nguvu na stamina ya kupokea kila aina ya matope, kila aina ya mawe, kila aina ya msalaba, kila aina ya mzigo ambao mteja atakuwa anakuwekea. Kwa sababu wateja wanakusemesha kila aina ya maneno, na yale maneno usipokuwa ni mtu ambaye unaweza kuyafuta, kuyaondoa, yani anaweza unaenda nayo nyumbani, unaweza ukalala nayo, unaweza ukaota nayo ndoto, unaweza ukaamka nayo. Lakini ukiwa ni mtu ambaye unayaondoa inakuwa ni rahisi. Kwa hiyo wewe ambaye unataka kuacha kazi, kabla hujaacha kazi, angalia personality yako, angalia uwezo wako. Je, ni aina gani? Ili uweze kujua unafanya biashara ya namna gani. Lakini pia kitu kingine ambacho ni muhimu kukiangalia, ujue biashara kuifanya ni biashara gani. Na hiyo biashara lazima uifanyie research. Uweze kujua wateja wanapatikana vipi, wako wapi. Na if possible, kwanza basically inashauriwa duniani kote ya kwamba anza biashara wakati umeajiriwa. Ukiwa umeanza biashara wakati umeajiriwa, inakusaidia kwamba ile mshahara unaopata ndio huo huo ambao unaishi nao, lakini huo unaingiza kwenye biashara. Na unaweza ukaenda nayo, ukaenda hivyo hata miaka 2, 3, 4, 5, hata miaka 5. Fanya vyote pamoja. Kwa kama unasema nasema nursery, nasema ni daycare, labda nasema mambo ya ushonaji, labda nasema mambo ya catering services, unaanza pole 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 pole. Labda unasema naanzisha boutique, nguo, duka la nguo. Huku unafanya matangazo kwenye Instagram yako, Facebook au WhatsApp, huku unaendelea kufanya kazi. Na lengo lake ni kwamba ili uangalie una study ile biashara, ile process kwa mfano ya kufanya registrations, kufanya mambo ya MEMAT, mambo ya TIN, mambo ya sijui nini, yote unafanya kwenye hela yako ya kazini. Lakini pia kama unataka kupanga frame, uchukue hela ofisini uweke kwenye ile frame. Ili hata unapoanza kufanya marketing, uchukue hela yako ufanye marketing. Unapoanza kuajiri, kulipa mishahara, labda ile hela yako itabidi uingie kwenye kulipa mishahara. Lakini ukiwa ni mtu ambaye unasema kwamba eti unataka uache kazi, alafu ndo ufikirie cha kufanya, utakuwa na wakati mgumu sana. Na wapo watu wengi sana ambao mimi ni marafiki zangu, wengine sio marafiki, lakini watu ambao nawajua ambao waliacha kazi kwa hasira. Amegombana na bosi dakika 2, hakuweza kuvumilia kujua kwamba ni kitu cha mpito, kaacha kazi kwa hasira, ame give 24 hours sijui notice, wameingia mtaani. Kuna watu leo ni mwaka wa pili, ni mwaka wa tatu, ni mwaka wa tano, wengine ni mwaka wa saba, hawana kazi mpaka leo. Wengine ni mwaka wa 10 hawana kazi mpaka leo. Na mbaya zaidi, maisha yao walipokuwa kazini yalikuwa ni mazuri zaidi kuliko hapa sasa hivi. Kwa sababu ya kuacha kazi kwa hasira, wanaacha kazi bila kuwa na mpango. Hivi maisha gani ambayo unafanya bila mpango? Yaani wewe unatoka tu kazini unaamua kujiajiri pasipo mpango. Huja hata na mtaji. Kwa sababu unapotaka kuanzia biashara, kuna mtaji wa kuanzia biashara. Tena kuna mtaji wa biashara na kuna pesa ambayo lazima uwe nayo kama zote kama working capital, lakini ile ambayo utaweza kujilipa wewe mwenyewe. Kwa sababu kama biashara yangu inahitaji mtaji wa milioni let's say 5 au milioni 10, what about myself? Natakiwa niendelee kuishi. Kama nilikuwa nalipa mshahara wangu milioni 1, lazima niendelee kupata hela fulani. Kwa hiyo ni lazima kuwa kuna hela ambayo unajiwekea akiba ya kunitunza mimi kama mimi, lakini hela nyingine ingie kwenye biashara. Kwa hiyo nasema kwamba labda nikiacha kazi nataka nipate 500,000 kila mwezi. Kwa hiyo kama for the next labda kwa muda mwingine wa miezi 6 niwe na 500,000 kila mwezi ya kunitunza mimi. Lazima niwe na account ambayo nimeweka hiyo hela pembeni. Na hela hii nyingine milioni 10 ya kuanzisha biashara, then milioni 10 ingie kwenye biashara. Lakini sio useme ya kwamba eti una resign 24 hours sijui, unaacha kazi, alafu hujaaga, umegombana na mtu, alafu ndio unatoka unaenda nyumbani, alafu unaanza kufikiria sasa nifanye biashara gani? Yaani hapo ujiandae kufeli vibaya mno, kuchanganyikiwa vibaya mno na kuwa na very bad start, na utapata shida sana sana. Sisemi hutafanikiwa, lakini utaanza na wakati mgumu sana. Tena hapo uombe ya kwamba labda una partner kukusaidia. Labda kama unaishi na wazazi, wazazi wakusaidie pale mwanzoni. Kama unaishi na mume au mke, mmoja wapo aendelee kusupport nyumba wakati wewe unajipanga nini cha kufanya. Kwa sababu kumbuka, biashara unapoianzisha usitegemee ndani ya miezi 6 unafanya faida. Ndani ya mwaka mmoja unapata faida. Biashara ikachukua hata miaka 3 hujapata faida. Unaona? Kuna biashara inachukua miaka 2, miaka 3 hujapata faida. Kuna nyingine unaweza kupata faida kwa mfano baada ya miaka 5. Mimi na mtu mmoja ambaye ana shule, anasema mimi naweza kupata faida baada ya kumaliza ile, yani ile form 4 ya kwanza, yani form 1 hakuna kitu, form 2 hakuna kitu, form 3, form baada ya kumaliza ile mwaka wa 5, yani ilikuwa ni sekondari ameanzisha. Baada ya ile mwaka wa 5 ndo akaanza kutengeneza faida. Kwa hiyo you can imagine hapa katikati unaishije? Ni kwamba unapata hela, labda unalipa mishahara, unalipa baadhi zile kodi, Unafanya maintenance ya ile kitu unachokifanya, lakini sio ile ambayo unasema kwamba najilipa mimi na kuweka akiba. Maana that's what I'm talking about. Kwamba unajilipa wewe mwenyewe na kuweka akiba. Ile kusema wewe unapata hela za kufanya running cost. Sasa that's not hiyo somo unapata nani faida. Faida ni ile ambayo unaweza ukaweka ikafanya kitu kingine au ikafanya jambo lingine, ndio unachokimaanisha mimi. Kwa hiyo wewe ambao uko kazini au unafanya kitu kingine lakini unataka kujiajiri. Kwa hiyo cha muhimu sana, anzisha biashara wakati umeajiriwa. Ni ushauri tu ambao unajua unaujua, lakini nakukumbusha. Na biashara hii na mimi naomba iendeshe angalau miaka 2 mpaka 3. Ili uielewe kwa kinaga ubaga, in and out. Customers wako unawapataje pataje? Eneo la biashara yako liko sahihi au sio sahihi, au ni eneo lipi ambalo linalokufaa? Je, ni nini kinachohitajika ili iweze kukua? Lazima uwe una study. Na kumbuka unapoanzisha biashara, uwe ni mtu ambaye una learn along the biashara. Sio mtu ambaye unaanzisha tu, umeanzisha basi. No, no, no. Lazima uendelee kustudy na kustudy. What are the better ways? Kila siku unapoamka asubuhi, study, angalia, nenda Google, soma, nenda YouTube, soma, nenda kwenye vitabu, soma, angalia. What are the things I must do ili biashara iweze kusogea hatua nyingine? How can you better nikawafikia client wangu? How can I better nikafikia prospects wangu? How can I do better to do this or that? Kwa hiyo lazima ni mtu ambaye una study mara kwa mara. Masoko yangu, mauzo yangu, lazima ujue, je, wafanyakazi wangu natakiwa ni watreat vipi? Niandae semina za namna gani ili wafanye wawe na motivation. Labda kama mimi nina shule, kwamba walimu wangu waweze kuwa na motivation, waendelee ku maintain motivation. Je, natakiwa nifanyeje walimu wangu waendelee kuwa na motivation? Kama wewe labda ni mwalimu, labda una kindergarten, labda una primary, labda una secondary, whatever it is, au una chuo. Umeona? Kama nina chuo, je, natakiwa wanafunzi na wapataje? Ni wale wanafunzi wa form 4, form 6, je, nitumie media gani? Inawezekana labda ni radio. Kwa hiyo utakwenda kwenye radio. Si lazima uende kwenye radio zile ambazo ni za premium. Kuna radio siku hizi za dini nyingi tu ambao matangazo yao ni very cheap. Kwa hiyo utaangalia, kwa sababu na biashara yetu pasipo matangazo hakuna biashara. Biashara yetu pasipo wateja hakuna biashara. Biashara yetu pasipo faida hakuna biashara. Na hata kama inachukua muda, lakini angalau basi focus. Kuna wiki nyuma iliyopita niliongea kuhusu mtu kusema hapana kwenye mambo mengine ili ikusaidie kufocus kwenye biashara yako. Shida ni kwamba pia watu wengi sisi, especially sisi wa Tanzania, watu wengine akiona kia amefanya miezi 6 hakijafanya kazi, anaanzisha kingine. Leo anafanya popcorn, amekaa kidogo, hailipi, anafungua karanga. Hailipi, anafanya kilimo cha asali. Hailipi asali, anaamua kufanya maembe. Haifanyi maembe, anafungua greenhouse. Come on. How can you be successful? Haiwezekani, kwa sababu biashara ni lazima utulie na ujifunze kufocus kwenye aina moja ya biashara. Hata kama una mpango wa kuanzisha nyingine, lakini hii moja ipe muda. Hata kama unafanya biashara nyingine, lakini hii moja ipe muda wa kutosha kupanuka, kukua ili iweze kufanikiwa. Kwa hiyo ni lazima uwe ni mtu ambaye unaangalia hilo jambo. Kwa hiyo niseme kitu kimoja, kama ni mtu ambaye unataka kufanya biashara ili uweze kufanikiwa, ni lazima pia kama hujatoka kwenye kazi yako ya kudumu. Okay. Kwa mpendwa mtazamaji wa kipindi cha AIKA TV Show, leo tumeongea kuhusu nini cha kufanya kabla hujaacha kazi, pale unapotaka kuacha kazi uingie kwenye biashara, na mambo ya kuconsider, mambo ya kutafakari kabla hujaacha kazi. Na nimeongelea jambo moja ambalo ni la msingi sana, kwamba ni lazima ujue unataka kufanya aina gani ya biashara, na hiyo biashara if possible anza wakati umeajiriwa, ili uweze kustudy ups and downs, hasara, nini, mambo mengi yanahusiana na biashara, ili wakati unapokuja kuingia kwenye full time uweze kuwa tayari umesha kujua inaendaje, kipato chake, na uwe tayari kuweza kuenda nayo kama ambavyo ulikuwa umeanza nayo, lakini kuweza kuikuza. Maana sometimes, so sometimes basically biashara ili iweze kukua kweli na iweze kuingiza income significant, ni lazima uweke muda wa kutosha, nguvu za kutosha, na uwezo wako wote na concentration yako yote. Kwa hiyo kitu ambacho ni cha msingi sana ambacho ni cha kukumbuka ya kwamba unapotaka kuacha kazi na kuingia kwenye biashara, lazima pia uwe umeshajua jinsi ya kufanya marketing ya biashara yako, kwa sababu biashara pasipo kufanya aggressive marketing, yani huwezi kufanikiwa, kwa sababu biashara inahitaji wateja, tena wateja sio kidogo, unataka wateja wengi ili uweze kurealize profit. Lakini biashara yako lazima iwe inatoa huduma ambayo yani wale wateja wenyewe wanakuwa ni referral za wateja wao wenyewe kwa wenyewe wanaitana. Kwa mfano mimi nafanya biashara ya ukumbi za harusi.
Sehemu kubwa ya wateja wangu mimi wa kumbi za harusi wanaitana wenyewe kwa wenyewe. Yaani naweza kaa nafanya matangazo ndio Instagram, Facebook, WhatsApp na kila mahali na redioni, labda na kwenye kila mahali. Lakini mimi sehemu kubwa ya wateja wangu ni wale ambao amekuja kwenye ukumbi wangu, amefurahia huduma, amerudi tena. Kwa biashara yako unatakiwa utengeneze namna ambayo kama unasema baba, mimi nasema labda anafanya kindergarten. Ule mtoto umemhudumia vizuri, umekaa na mtoto wa watu vizuri, ameelewa, amekua, anajua ni Kiingereza kizuri, then yule mzazi atakuletea watoto wengine. Lakini watu wengi tunafanya biashara kwa ajili ya pesa. Pesa haitakiwi kuwa primary. Primary goal itakuwa ni ile service yenyewe iweze kuleta wateja. Kwa sababu nikwambie kitu kimoja, yani wateja wakiridhishwa wao wenyewe pasipo hata kufanya matangazo yoyote, wanaweza kuleta wateja wengi hadi ukashindwa. Mimi nafahamu kuna shule ambazo wanafunzi kama ni kwa mfano mfanye biashara ya shule, ana wanafunzi wengi mpaka na mahali pa kuwaweka. Na wala sio matangazo, ni referrals za wale wazazi ambao wamefurahishwa na watoto zao. Kwa hiyo nikwambie kitu kimoja, biashara sio ngumu kama unavyoifikiria. Lakini biashara inahitaji tu ujanja fulani, tactics fulani. Inatakiwa akili fulani ndogo tu. Na lazima ni mtu ambaye unatumia akili sana, unatumia busara, unatumia ujanja fulani. Yaani ujanja maisha sio kwamba kufanya shortcut, hapana. Maana yake kwamba kujua kwamba kustudy soko lako, kustudy how to do it ili uweze kufanikiwa. Kwa hiyo kama ni mtu ambaye unataka ufanikiwe kwenye biashara zako, kutoka kwenye kazi yako, ukiwa ni mtu ambaye umesha study vizuri soko lako, umesha study biashara yako vizuri, umeweza kuweka mtaji, sababu lazima una mtaji wa biashara na mtaji wa wewe mwenyewe kuishi wakati ambapo unasubiria biashara iweze kukua. Then ni lazima uwe ni mtu ambaye utakuwa, uwe ni mtu ambaye, I mean, ni lazima uweze kuwa umefanya hiyo mchakato wote ili uweze kufanikiwa. Kwa hiyo kwa kusema hayo ndio kisha kuyasema, yazingatie, uyatilie maanani, yatakusaidia sana. Na then utakapokuwa umeshaanza biashara kama ni full time, then utakuwa ni mtu ambaye tayari umeshakwepa baadhi ya vikwazo kadhaa. Sio vyote, lakini utakuwa umevikwepa baadhi. Basi ni AIKA TV Show umekuwa ukiangalia siku ya leo. Karibu tena siku nyingine muda na saa kama huu kuangalia AIKA TV Show ambapo tunajifunza mambo mbalimbali ya mafanikio, ujasiriamali kwenye kazi na maisha kwa ujumla. Karibu tena, mimi mtangazaji wako HAIKALAWERE, mkurugenzi wa Mbezi Garden Hotel, tuko Makonde Mbezi Beach. Karibu tujifunze na kujifunza na kujifunza, maana elimu haina mwisho. Karibu tukutane tena saa nyingine na wakati mwingine na muda kama huu mahali hapa hapa AIKA TV Show. Asante.